Wawili watatu watupe maono yao ni jinsi gani wanautizama usawa wa kijinsia.
Naam, kuna madam hapa. Utajitambulisha jina then karibu.
Asante. Habari za mchana. Mimi naitwa Teresia Lihanjala, ni mwanzilishi wa shirika linaitwa Macho kwa Jamii. Sisi tunashughulika na utetezi wa mtoto wa kike. Kwa hiyo muongoza mdahalo hapo, ukiwa unaongea kuhusu mtoto wa kike, kuwa makini kwa sababu tuko hapa. Asanteni sana. Kuna kitu ambacho kilianza kwa habari ya jinsi. Jinsi ni nini? Nikasikia tena jinsia, mkaja mkazungumzia usawa wa kijinsia. Kakangu Dr. Kantanta, nilikuwa natega sikio vizuri. Adhira hii na watu ambao wanafuatilia wengi sana wanapenda kujua na kusikia. Kwa ufupi sana, jinsi ni ile hali ya maumbile ambayo binadamu anakuwa nayo, na kwa Tanzania ziko mbili tu, hiyo nyingine hatuna uhakika nayo sisi kibiolojia. Tuna jinsi ke na jinsi me. Lakini tukija kwenye jinsia, jinsia ni ile hali sasa ya hii jinsi ina product nini katika jinsia yake au kwenye jinsi yake. Jinsi ya ke yenyewe ina uwezo wa kupokea mimba na kutunza na hatimaye kuleta mtoto duniani. Lakini pia katika jinsi ke humo humo katika uwezo wake ndio mwenye uwezo wa kumsaidia mtoto angali mchanga kupata chakula chake mpaka miezi 6 na akaanza kujipambania kwa namna ile ambayo anaiweza. Hiyo ni product ya jinsi ke, ambako sasa ndo tunaita yale matokeo tunaita jinsia. Kwa huyu jinsi me, yeye ndio mwenye uwezo au kibiolojia huko ndiye mwenye lile yai halisi la kumsaidia jinsi ke kupokea na hatimaye tukapata mtu duniani. Nilikuwa naweka hapo kwa ufupi sana daktari, na nilikuwa nakukumbusha tu, najua ile eneo lako ni zuri sana. Sasa usawa wa kijinsia, kaka anasema kuna namna tunampambania mtoto wa kike kwamba apate fursa. Amesoma, amekuwa injinia, tunaenda kumwombea kazi, anapata nafasi ya uinjinia, ananyimwa huyu Frenki ile nafasi. Lakini huyu Ashura ambaye ndo injinia akirudi nyumbani hataki kutimiza wajibu wake kutokana na kile alichokipata. Mimi naomba tuangalie usawa wa kijinsia haupo kwenye mapato na matumizi ya mtoto wa kike.
Da, mnasikia lakini. Washua.
Tunapozungumza habari ya usawa wa kijinsia, tunazungumza hali ya kuonana katika hali ya uwezo wa kutenda. Kama jinsi me amesoma engineering na hii jinsi ke ina uwezo wa kusoma engineering. Kwa hiyo hatukompare hapa usawa, kwa maana nimeshakuwa sasa mimi ni kansela, mapato yangu yatokanayo na kansela na matumizi yake ni mimi niliyefanya kazi, na sio jinsi me ianze kupangia mshahara wa jinsi ke kwa sababu ke naye sasa hivi ni kansela. Hatuongelei hicho. Kwa hiyo ulivyosema kwamba mimi hapa kama nimeolewa na John, John ndio mwenye wajibu nyumbani. Tumeshaangalia jinsi ke ni jinsia yake inafanya nini na jinsi me inashughulika na nini. Wakati mimi niko na hali ya kutunza mtoto tumboni, jinsi ke, jinsi me iende shamba ikaniletee chakula nile, tu product kwa pamoja tulete mtoto tulee. Mimi wakati nanyonyesha, John nenda katafute, lete tumnyonyeshe mtoto pamoja. Huo ndio usawa wa kijinsia. Kwa hiyo kama John, mimi niko maternity, nimejifungua, mshahara wangu unaingia, ufahamu ule ni mshahara utokanao na kazi yangu. John nenda katafute ya kwako. Ile laki ikija, laki ndio imeingia, sio milioni ya Teresia.
Asante mama, asante. Mimi leo sitaki kuchangia chochote. Mimi ni mtukati, mimi ni mtukati kabisa.
Haya.
Unaweza jikuta ukaanza kuwaza kwamba tuliwaalika hawa tujadiliane nao.
Tufanye kidogo kidogo, tusichukue muda mrefu sana sababu tuko nje ya muda. Kwa hiyo tujaribu kuchangia katika muda mfupi pia.
Sahihi. Tupate upande wa kiume pia huko wa MSHUA Master.
Yeah.
Okay, kwa jina naitwa Albert Mwakalebela, mwanaharakati wa kitaifa na mchambuzi wa masuala ya kijamii. Binafsi niende moja kwa moja katika mada na tuko katika kipengele cha usawa wa kijinsia. Binafsi niseme kitu kimoja. Neno la Mungu linasema pia katika Mithali 22:6 kwamba mlee mtoto katika njia impasayo naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Nimeanzia hapo kwa sababu gani? Kwa sababu tunapozungumzia usawa wa kijinsia maana yake ni kwamba tunazungumzia malezi katika ngazi ya familia, na malezi haya maana yake ni kwamba wazazi ni lazima wawalee watoto wote katika jinsia zote, yani wa kiume na wa kike katika namna bora. Sasa malezi bora ya mtoto wa kike na wa kiume katika namna bora kabisa ya usawa yanafanyika namna gani? Ili yafanyike ni lazima wazazi au walezi watambue haki za msingi za watoto wote, yani wa kike na wa kiume, lakini pia watambue wajibu wao kama katika familia ni nini. Kwa ufupi tu niseme kitu kimoja, hii tunasema kwamba ni two side of coin, yani kwamba kama coin ilivyo sarafu ina pande mbili. Sasa nianze na upande wa kwanza. Upande wa kwanza ni kwamba haki za msingi za mtoto. Mtoto ana haki za msingi 7. Napenda sana haya mambo ya watu wote wafahamu. Haki ya kwanza ya mtoto ni haki ya tunasema right to of life. Maana yake ni kwamba ni haki ya msingi ya kuishi. Mtoto ana haki ya kuishi. Bahati mbaya kuna baadhi ya wazazi ambao wamekuwa hata wanawatupa watoto wao baada ya kuwazaa, wanamkosesha haki ya msingi ya kwanza ya kuishi. Lakini haki ya pili ya mtoto ni haki, hapa nazungumzia watoto wote wawili sasa, maana yake ni wa kike na wa kiume, wanatakiwa wapate haki za msingi. Ya pili ni haki ya kupewa jina. Mtoto ana haki ya kuwa ya right to be given a name, yani jina pia ni jina zuri. Lakini haki ya tatu ya msingi ya mtoto, mtoto ana haki ya kuendelezwa. Kuendelezwa kwa sababu gani? Mtoto anapozaliwa maana yake ni kwamba anakuwa na vitu vitatu, tunasema 3 Ds, D tatu. Ya kwanza anakuwa na dream, lakini ya pili anakuwa na desire, ya tatu anakuwa na destiny. Tunaposema dream maana yake mtoto anakuwa na ndoto, lakini desire maana yake anakuwa na matamanio yake ya ndani, anataka nini. Lakini pia destiny maana yake ni kwamba anakuwa anahitaji afikishwe katika hatima yake, maana yake ndoto zake zifikie katika hatima. Kwa hiyo haki ya msingi ya mtoto ya tatu ni haki ya kuendelezwa. Kumwendeleza kivipi? Katika masuala ya elimu na vitu mbalimbali ambavyo atapatiwa. Lakini haki ya nne ya msingi ni haki ya kulindwa. Hapa ni wote tumeshuhudia wote matukio mbalimbali yanatokea kwa watoto wa kiume na wa kike wote. Kwa hiyo lazima tuwalinde watoto wetu katika misingi bora, wote hapo, wa kike na wa kiume. Lakini haki ya tano ya msingi ya mtoto ni haki ya kusikilizwa, right to be listened. Je, wazazi tuhojiane wote kwamba je, tunawasikiliza watoto wetu katika jinsia zote, wa kike na wa kiume? Ni lazima tuwasikilize, tutenge muda wa kuwasikiliza, tuwaulize, tuishi friendly, kwa urafiki kabisa kwamba je, mmepitia changamoto gani, mmepitia nini, mmepitia nini? Tukiwasikiliza watoto tutajua changamoto zao wanazozipitia. Lakini jambo la sita, haki ya msingi ya sita ya mtoto ni haki ya kutokubaguliwa. Kuna baadhi ya wazazi bahati mbaya wamekuwa wakiwabagua watoto na wamekuwa wakiwabagua kutokana na sababu mbalimbali. Kwa mfano, sababu za kiulemavu. Mtoto mwingine amezaliwa katika hali ya ulemavu anabaguliwa. Hili ni jambo baya sana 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 na la kupigwa vita na watu ambao wenye mapenzi mema. Lakini jambo la saba, haki ya msingi ya mtoto ya saba ni haki ya kurithi. Tunaposema kurithi maana yake ni kwamba ana haki mtoto ya kufurahia mali ambayo baba ameitengeneza au anayo. Kuna baadhi ya wazazi ambao wamekuwa wakiwakataza watoto kwamba wasitumie baadhi ya vitu vyao ambavyo wamevinunua wao. Huo ni upande wa kwanza wa haki za msingi za mtoto. Lakini kwa upande mwingine sasa, wazazi wana wajibu pia katika maeneo saba pia. Saba katika watoto wa kike na wa kiume pia. Wajibu wa kwanza ni kuwapenda na kuwajali watoto wote bila kujali huyu ni wa kiume au huyu ni wa kike. Wote wawili lazima wapendwe na kuwajali. Lakini ya pili,
MSHUA, najua una mengi na muda ni mchache.
labda nitaje kwa haraka haraka.
Yeah, twende straight to the point.
Kwa haraka haraka.
I'm sorry. Tunakimbizana na muda pia.
Pointi yangu ni nini? Pointi yangu kwa lengo la kuainisha hivyo ni kitu kimoja. Katika hiki kipengele cha usawa wa kijinsia, natamani sana watu wote waelewe hili kwamba Mtoto wa kike na mtoto wa kiume wana haki sawa. Unajua hii dhana ya gender equality na women empowerment framework, yani dhana ya usawa wa kijinsia imekuwa haieleweki kwa watu. Hatumaanishi kwamba labda mwanamke awe juu ya mwanaume. Inamaanisha kwamba mwanamke na mwanaume wote wana fursa sawa. Kama umezaa mtoto wa kike na mtoto wa kiume, maana yake ni kwamba wote wape fursa sawa. Kama ni elimu wote wasome. Sio mtoto wa kike aozeshwe, mtoto wa kiume aende shule. Hapana. Lazima wote wapate fursa sawa za haki sawa, kwa maana kwamba kama ni wa kike apate mahitaji ya msingi kama mwanaume, wote wawe treated equally, yani wapate huduma sawa sawa. Nafikiri ndio point yangu ya msingi.
Asante. Asante, asante sana. Nashukuru nimepata mawazo kutoka kwa wadau. Sasa narudi meza kuu, of course. God Love. Nataka nisikie mchango kutoka kwako. Lakini ukimaliza itapita mic kwenye panel. Nitawapa dakika moja moja. Kila mtu ataelezea cha kwake. Then tutaendelea na vitu vingine. Karibu God Love. Lakini kabla hujaendelea nawakumbusha tu, tuko hapa kwa nguvu kubwa sana ya Plan International. Ndio wametuweka hapa wakisindikizwa na Desperado na sisi EFM na TVE. Karibu God Love.
Asante. Kabla sijajitambulisha, I think unaweza ukanitembelee upepo wa kuongelea usawa, mtazamo wangu, au kuna swali uliliuliza la mwisho hapa la masuala ya responsibilities.
Twende kwenye responsibilities.
Nashukuru. Yes, labda nijitambulishe kwa majina, naitwa Godlove Izuri, natokea TAYA, ni mratibu wa service delivery, lakini pia ni mshauri na mwelekezi wa masuala ya afya uzazi kwa kina mama na kina baba pia. Nashukuru kwa swali zuri, lakini pia nimependa mchango wa dada Telesia pale, labda nirudi kwake kujibu swali la responsibility. Unajua kwenye familia na uzuri ndugu yangu hapa amezungumza vizuri, neno la usawa wa kijinsia ni nini? Ni namna ambavyo tunafikia mtazamo sawa. Kufikia mtazamo sawa maana yake hakuna beria kati yetu, yani eza kati ya mwanaume au mwanamke, wote tunafanya maamuzi yanayofanana. Tukirudi kwenye upande wa majukumu sasa, tuondolee majukumu ya kiuzazi. Manake dada Teddy pale alizungumzia majukumu ya reproductive. Sasa tuondokane yale, kwa sababu yale tukiyaweka tutakubali wanaume tuna jukumu chache sana. Lakini tukija kwenye responsibility, mtoto anahitaji malezi ya pande zote mbili. Kama ni wajibu, baba una wajibu kwa sehemu yako, lakini pia mama una wajibu kwa sehemu yako. Ikija kwenye upande wa kipato, upande wa kazi, upande wa kuangalia familia, wote tunahitajika, kwa sababu mtoto kama alivyosema mwanaharakati pale, anahitaji kufikishiwa ile dream yake ya hatima kwa wazazi wake wote wawili. Na nitolee tu mfano mzuri mimi binafsi kwenye swala la responsibility, wakati tunapanga majukumu ya familia nikiwa ndani na mke wangu, anachokipata yeye na ninachokipata mimi, inapofika mwisho wa mwezi kila mmoja anafahamu engo yake ni ipi. Na tukiishi hivyo, maana yake tunahakikisha tunatoa ile mkanganyiko wa kusema wewe unafanya zaidi, mimi nafanya kidogo, kwa sababu wote tunaelewana. Kwa hiyo inapofika upande wa majukumu, kuna yale majukumu ambayo baba inabidi usimame, tunajua baba ni jicho kwenye familia, na kuna yale majukumu ambayo mama Yes.
Sorry Godi, ni majukumu gani baba anatakiwa asimame?
Yes, nakuja hapo. Majukumu ambayo baba anatakiwa kusimama, cha kwanza, baba unatakiwa kuangalia uelekeo wa familia yako. Yaani hilo ndio jukumu kubwa ambalo baba amepewa. Hata tulivyoumbwa tuliambiwa wewe uwe mwangalizi. Na katika kuangalia familia yako, angalie kwa namna gani? Moja, kuhakikisha watoto wako wanaenda kwenye uelekeo ambao unapaswa, ule uelekeo sahihi. Lakini pia uhakikishe mke wako anatembelea zile mielekezo au mienendo ambayo inapaswa yeye kuishi kama mama. Kwa sababu mama kuja yeye kwako ni mgeni, amekuja kwenye familia yako. Kwa hiyo lazima uwe na jukumu la kumwelekeza wapi pa kupita. Na inapofika mahali ya kusimama kama mama, sasa kuna ile nafasi ambayo baba inabidi uachie mama asimame katika kuelekeza watoto. Baba unatoa maelekezo, mama anasimamia yale maelekezo. Tukiishi hivyo katika uelekeo huo, hatutokuwa na changamoto yoyote.
Kwa hiyo unamaanisha MSHUA MASTA ni kichwa.
MSHUA MASTA ni kichwa na atabaki kuwa kichwa.
Sawa.
Yes, lakini pia kitu kingine ambacho pia tunapenda kusaidiana au kushauriana kwa pamoja kama wanajamii, tuondoe ule mtazamo wa fulani lazima afanye. Tuondoe ule mtazamo wa mimi nisipokuwepo hakuna kingine, hakuna yeyote atakayeweza kufanya. Kuna wakati inabidi watoto au watoto wetu tunaowalea wasihisi gap kwamba baba angekuwepo kuna jambo lingefanyika. Kuna namna ambavyo baba inabidi uachie familia yako hata kama haupo. Tayari ule uwepo wako tu unaelekana kwamba hata kama baba asingekuwepo tungeenda.
Unamaanisha mama atoe hela ya matumizi,
Mama kutoa hela matumizi pia ni haki yake kutoa.
kulipa ada,
Kulipa ada wote tunapaswa kulipa.
kodi.
Kodi wote tunapaswa kulipa.
Asante Godi. Mpe kipaza dokta. Dokta, tumalize.
Asante sana. Nafikiri haya masuala ya tukiongelea, Terezia ameongelea kwenye masuala ya mapato, ni mjadala mzuri sana, na masuala ya mapato katika familia yamekuwa ni chanzo cha mivurugano, yamekuwa ni chanzo cha masuala ya ukatili wa kijinsia. Na kwa miaka mingi ambayo nimefanya kazi kwenye jamii, hasa kuna kipindi tulikuwa na program ambayo inaongelea masuala ya wenza. Jambo mojawapo ambalo tuliona linaleta changamoto kubwa sana na hasa la kuendeleza kutokuwepo usawa wa kijinsia kwenye familia na masuala ya ukatili wa kijinsia ambayo yana manifestation zake nyingi tu. Yanaweza kupelekea changamoto za uzazi, yanaweza kupelekea changamoto za watoto kufikia ndoto zao, yanaweza kupelekea changamoto ya kupata mimba zisizotarajiwa, yanaweza kupelekea changamoto za watu kutokuwa na maono ya pamoja kwa sababu ya kutokuheshimiana tu. Kwa hiyo labda niongee kidogo tu hapa kwenye masuala ya mapato, na hapo WASHUA Masters na kama jamii inabidi tulipe kipaumbele sana, na nirudi pia pale kuongea tena. Niliongea mwanzo, inawezekana sijaeleweka, lakini niliweke tu sawa namna hii. Vyanzo vya mapato katika familia vinapaswa kufahamika na nani anayechangia. Na pale nyumbani inabidi tu define au tuelezee ni nani wanaoleta mapato pale nyumbani. Kwa sababu kama mimi baba naleta halafu tunatumia wote, lakini wewe unaleta hutaki tutumie wote, hatuna sababu ya kukaa pamoja. Kila mtu akakae kivyake.
Yaani unamaanisha
Yes. Na yeah,
unaona hii mada ilivyo sensitive kwenye mapato, eh?
yeah.
Nadhani ndo engo ambayo wengi wanateseka nayo.
Na
Yaani unamaanisha baba alete chake, mama alete chake, tukae chini tukipangia mipango.
ehe. Ehe. Ngoja. Baruti yuko hapa, nafikiri kuna siku tulikuwa na hiyo discussion, tuliongea vizuri sana.
Michael nimemuona.
Definition kwanza, budget ni nini? Household economy and finance ya kwetu ya Dr. Katanta family. Ni parameters zipi ambazo tuna define? Kwanza tuna define budget, ni orodha ya mapato na matumizi. Ya nani? Ya familia ya Katanta. Sio baba na mama tu. Wait. Katanta anafanya kazi. Kwa hiyo yeye kwa namna moja au baba kama Katanta kama baba ana vyanzo vyake vya mapato na sio kimoja. Kazi yangu kama mkurugenzi nina mshahara. Kazi zangu kama hivi natembea tembea nafanya huku na huku napata honoraria. Si ndio? Nina vishughuli vyangu vingine ambavyo hata mama anavijua lakini havimuhusu kwa sababu labda inawezekana wakati tunavifanya hakutaka tufanye nini. Subiri, usinyoshe mkono, tulia Vivian. Nisikilize. Kwa sababu wakati mwingine labda nina bodaboda ninazosimamia mimi mwenyewe kama mimi mwenyewe, si ndio? Nina kikoba. Kwenye kile kikoba sio cha ni mimi ndio naye contribute pale.
Cha kiume tu yeye hajui.
Cha kiume. Lakini mwisho wa siku no, anatakiwa ajue mwisho wa siku. Nikipiga consultancy fee huko nikifanya nini naleta ni mimi, hatukwenda naye, ni mimi nimeleta. Lakini mwisho wa siku anafahamu. Kwa hiyo Katanta ana vyanzo kadhaa ambavyo vinachangia mapato kwenye familia. Nakuja na mwanamke mzuri sana anaitwa Josephine. Kwa wanaomjua, yeah, she's very beautiful.
Wow, makofi kwa Josephine.
Anafanya kazi, si ndio? Na yeye, na niseme tu kwa kazi anayoifanya na kazi anayoifanya mimi, si ndio? Inawezekana mimi ni mshahara wangu inawezekana ukawa ni mara 15 kuliko anaopata yeye. Lakini haina maana ya kwamba ni mdharau.
Okay.
Sisi tunanipata, mtakuja kunipata hapo mbeleni. Kwa kazi yake anachangia hiyo, inawezekana ni 1 of 15 ya mshahara ninaoleta mimi, lakini haina maana hiyo. Lakini ya pili, ana vikoba vyake ambavyo navijua, kama anavyo vya sirisiri shauri yake.
Ambavyo wewe ndio huo unatoa marejesho.
Anajua mwenyewe anakopata hiyo nini, anafanya nini, si ndio? Ana miradi yake ambayo naifahamu, alikuja nayo wakati tunaanza mahusiano, ambayo sihitaji kuingia, lakini nafahamu mapato yake at the end of the day. Hapo hapo sasa hivi tuna mtoto. Nafikiri Baruti anamfahamu, na mtoto wangu anaitwa Msole. Hivi karibuni wakati wa likizo, kama watu mlikuwa mnaangalia angalia, ameendesha sana workshop za watoto za nini, si ndio? Anaye mahitaji yake, si ndio? Lakini
MSHUA Master, usizime taa.